Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala Mustafa salawatullahi wasalamuhu alladhi balagha risalata rabbih wa ada amanatahu wa naswa umma wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Ndugu zangu, mimi mtanihurumia, mtanisamehe kushikilia hivi. Baada ya fimbo yangu mimi sitaki kushika kitu kingine mkononi. Naona fimbo yangu inanitosha tu. Yalikuwa yametosha yaliyozungumzwa na vijana, lakini kwa kuwa na sisi tunaambiwa watu wazima tuongee, naomba niongee haya kwa niaba ya shekhe huyu. Kanizidi cheo cha imani, lakini mimi ndo kaka yake, mimi ndo babu yake kwa mke wake, hana njia. Ama yule Twaha yeye ni mgomvi, hana chochote, hana lolote. Ndugu zangu, naombeni mnisikilize kidogo. Kwanza baba zangu, naomba nirekebishe viswahili vyenu mnapokuwa mnatoa mawaidha ima ya kuchekesha, wake zenu mnabaki mnawaita mizigo. Haya ni makosa makubwa sana. Mmeumbiwa hawa ni wake zenu, sio mizigo. Na hapa mmezungumza mno yote. Nasema mwanamke lazima awe na wasa mwanamke, sio wake. Ndio maana mnakufa mapema. Mnakaa na mwanamke mmoja miaka 10 mpaka mnafanana, hamtaki kuoa. Sasa hivi wanaongoza wanaume kufa sana. Naomba msikilize. Wanaume wanaongoza kufa sana kwa kuwa nyakati tatu zimekosekana za wao wanaume kuweza kupumzika. Wapumzikaji wa kuwapumzisha hawa watu hawapo. Imebaki sasa ni afadhali mwanamke, na kwa kuwa tunazinunua wenyewe hizi simu hizi, wamekuwa ndoo waume ndani ya nyumba. Simu zimesababisha wanaume wanapotoka wanakotokea, nyakati tatu hizi hawapati upumzisho, na kwa kuwa hawakuandaliwa kuweza kuwapumzisha, lazima umfe sana, mtakufa sana. Lakini mkiwa na wake, ukimkuta mwenye simu, nenda huku kwa mwenye asikuwa na simu, mtasikizana naye, mtakwenda. Imamu Ghazali anamwambia binti yake, Imamu Ghazali, kabla sijaenda huko, mwanangu, nakuozesha kwa huyu bwana huyu, haumjua kwenye akozaliwa, haumjue makuzi yake, haumjue malezi yake, mazingira yake mazima huyajui, lakini kwa ajili ya dini yake na kuozesha kwake. Sasa nakuhusia mambo mawili. Nendo kashughulishwe na joto la tumbo la mume wako. Usipofanya hilo atakunyanyapaa kitandani. Jambo la pili, nendo kashughulishwe na wazazi wake, kwani radhi ya huyu mwanaume ni kwa wazazi wake. Ukiwaona wake zako wazazi wake ni wake zio, basi ujue umeangamia hivyo. Mimi nazungumza kwa ufupi, mtakuwa mnajiongeza wenyewe. Mambo matatu kwa kuwa yamekosekana ni yapi? Qur'ani inasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu wenye akili mliomkubali Allah, liyasta'dhinkum malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhulma minkum thalatha marat. Enyi watu wenye akili, wawatakieni idhini wale ambao hawajabalighi kwenu na vijakazi wenu, wawatakieni idhini katika nyakati tatu. Nyakati tatu hizi zinatakiwa mwanaume apumzishwe. Min qabli salati alfajr wa hina tad'una thiyabakum wa min ba'di salati al-isha. Nyakati tatu hizi mwanaume anatakiwa apumzishwe, apumzike.
Sasa amechukuliwa na wazungu haya, mnaona kwamba ndio ameendelea. Mzungu nyakati tatu hizi hawezi kushughulika, lazima apumzishe akili. Mmeambiwa kabla salati alfajr mtu pumzishwe bwana. Unamwendea mwenzio kabla swala alfajr, unamfuata nini? Unafuata nini kwake? Wahina tadauna thiyabakum, na pindi mnapopunguza mavazi yenu muda wa adhuhuri, mtu amesha. Sasa tukiwakuta wazungu kwenye mida ya mchana hivi, mtu yuko kwenye gorofa lake amevua, yuko katika kaptula, mnaona wenye kuendelea ni wale, wakati mmeshaambiwa nyinyi lazima urudi wewe, umesha swala adhuhuri, pata muda hata dakika 30 upumzike nyumbani kwako, kuna mtu yuko pale. Sijui tunaelewana? Lazima upate muda wa kupumzika. Sasa naambieni, majuzi niliwaambia watu wa Dar es Salaam, mtakufa mapema wanaume wote mtakwisha. Mwanaume anaamkia kutoka nyumbani, wengine wako sijue wapi kule nje kule Mlandizi sijue wapi, saa 10 mtu ameshafika Kariakoo, saa 10 kwenda kuwahi mizigo, anatoka Kariakoo saa 5 ya usiku ndo anafika nyumbani. Analala mida gani? Anapumzika wakati gani? Ni wakati gani wanabadilishana mawazo hao watu? Kichwa hakina utulivu, kwa maana hata anachokimbilia nyumbani hakipo, wa kuweza kumliwaza haya matatizo hayupo. Sijui tunaelewana? Nyakati tatu hizi nyinyi chunguzeni nyinyi wenyewe, mnapumzika katika nyakati tatu hizi nyinyi. Kuna mtu anapata huo muda? Kama unatoka Kariakoo saa 5 ya usiku unafika nyumbani saa ngapi? Unatakiwa utoke saa 10 nyumbani kwako uwahi saa 11 kupokea mizigo inayokuja kutoka mikoani. Huo utulivu unaotoka wapi kwa nyakati tatu hizi? Ndugu zangu, tusidanganyane. Hii dini ilishakamilika, ni sisi ndio tuna wasiwasi nayo tu. Siku moja Muhammad Rasulullah amekaa na maswahaba, Kaeni hapo niwaambieni hapa. Ala adullukum ala khairin yaknuzul mar'i, nisiwaonesheni juu ya kheri anayojikusanyia mwanaume. Mari hapa ni mwanaume ndio atajwa hapa. Nisiwaonesheni juu ya kheri anayojikusanyia mwanaume. Maswahaba wakamwambia, ala ya Rasulullah, almar'atu salih, ni kumpata mwanamke mwema. Idha nazara ilaiha sarrat ilaiha, kule kumtazama tuna wewe mwanamke akaliona lile jicho, mume wangu lazima sio la bure lile jicho, anahitaji kitu fulani kwangu, hakuna kingine, anahitaji utulivu. Ni nani mwanamke gani sasa wewe unatoka mtazama sana, nataka kuambia sasa unataka kunifanyaje? Na lazima tuambizane kuwa watoto, wanawake, makina mama, mnapokuwa mnataka kuozesha mabinti zenu, waambieni mnaenda kwa watu hamjui, kwa ajili ya mali zake alizopewa na Allah na uwezo wake. Ndio maana nakuoa. Nendo katii haya mambo haya. Idha nadhara ilaiha, anapomtazama mwanaume kumtazama mke wake, na mwanamke akaliona lile jicho, ile jicho la kwangu natazamwa mimi, sarat ilaiha, anakimbilia jicho la mume wake. Unataka kuniambia nini mume wangu? Nikusaidie nini? Nini shida yako? Wa idha amaraha, anapomwamrisha atoati, umtii. Ni nani leo mwanamke unaweza ukamwamrisha jambo na akakutii? Natakiwa mwanaume atiiwe. Pepo yako wewe, Muhammad Rasulullah anasema laiti kungekuwa mwanadamu angepewa ruhusa ya kuweza kumsujudia mwanadamu mwenzie, basi mwanamke angepewa ruhusa ya kumsujudia mume wake, kuona mamlaka alivyopewa mwanaume. Wakina mama, unatakiwa myajue haya. Umetoka kwenu, si ajabu kwenu unakula vizuri wewe, lakini unaenda kushughulishwa kula bamia, lakini kuna kitu kimekupeleka mpaka kwenda kula bamia. Leo unaamrishwa jambo, wewe umekuwa ni mkaidi wa kukataa. Mtume anasema jambo la tatu, idha khaba anha, anapomwepuka kasafiri, hafadhatihi malihi wa ardhihi, umuhifadhi mtu huyu. Wangapi leo mwanaume toka enda mjini, Inakuwa ni fursa ya kuingiza wanaume wengine ndani. Yaani mwanaume anafika, shemeji zangu hao walikuwa wamekuja kunitembelea. We, wanangoja mimi niondoke ndio waje.
Tayib, tayib, tayib.
Fika mahala eti kwamba shemeji wa mtu, mdogo wa mtu, afika mahala anapigiana mabega na mume. Mtume amesema shemeji wa mtu ni maiti. Shemeji wa mtu ni maiti. Kumekaa karibuni masaa mawili uko nakaa na shemeji yako, mnaongea nini? Mnachodanganya. Mpe chakula aondoke. Lakini mnaongea masaa karibuni mawili, mnaanza nini? Si shemeji wa kike, si shemeji wa kiume.
Naam.
Hakuna ruhusa hiyo.
Tayib. Sallu ala nabi.
Huyu bwana sasa hivi akifa, mdogo wake au kaka yake ana haki ya kumwambia huyu mwanamke, tumeshakuzoea, hauna ruhusa kutoka hapa, naomba tukuoe. Sasa kabla bado hujaanza kumshawishi, acha kuleta vitungu vitungu katikati. Lazima tulindiane heshima. Mke wa mtu ni mke wa mtu.
Sema baba, sema baba.
Kwa hiyo mimi ninachoombeni nyinyi mnaooa vijana wetu, tuna hamu na nyinyi kwanza muishi na wake zenu na mzae muleye. Sisi wengine tumeshafika magharibi hapo. Tunangoja tufike isha tuondoke zetu. Nyie bado mngali alfajiri. Nyie mngali alfajiri. Kaeni na wake zenu, wabembelezeni wake zenu. Mimi sijasema kaa na mke wako. Nasema kaeni na wake zenu.
Asante.
Sio wadanganyeni. Yoyote hata wewe mtoto umekubali kuolewa, huyu ni shekhe ni ustaz. Sisi hatukai na mwanamke mmoja. Lazima shekhe aoe mke wa pili na watatu. Huyo najua hivyo, lazima mwanamke anakuja kuna. Umeambiwa usilete vimbwanga, vimbwanga havina nafasi. Swala rakaa mbili. Mwambie mme wako niletee mtu akuja kutuunganisha tuweze kuishi salama.
Sallallahu ala Muhammad.
Ukifa tukukalie eda. Tukifa tuzike. Haya ndio maisha.
Naam.
Haya ndio maisha. Lakini ukitegemea mwanamke mmoja huyo ndio utakaa naye, utakufa kesho. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.